Bana ni Tiamu Baby hapa ndani ya GA Power TV. So leo kwa siku nyingine tena tumekutana na mama la mama ambaye ni demo wa Apolite ambayo ina trend kwa sasa hivi. So tumekuja kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na mazungumzo ya Apolite alivyozungumza kuwa yeye sio demu wake na amemkana, na pia alizungumza kwamba asimzoee kivyovyote vile na amheshimu kwa kuwa yeye Apolite ana mke wake na anaweza akamharibia maisha ya ndoa yake. So mimi ningependa nimsikilize mama la mama atazungumza nini au kwa upande wake hili swala amelichukulia vipi. So inakuwa vipi mama?
Poa.
Mzima?
Agaki.
Umekaza?
Nimekaa.
Ile ile. Unaona upo kazini unamfulia Apolite au nini?
Nafua nguo zangu wewe mwenyewe unaona. Yeah.
Umekuja kuanzia saa ngapi? Kwa sababu tumekutafuta sana, simu yako ilikuwa haipatikani. Shida ilikuwa nini?
Nilikuja asubuhi afu chaji ilikuwa imeisha.
Kwa Apolite alikwambia usipokee simu.
Anaweza maana ana mamlaka.
Yes. Kwa nini unazungumza na mamlaka lakini wewe kwake huna mamlaka yoyote? Yaani kwako ana mamlaka kucontrol kwa chochote, lakini wewe kwake yani huwezi kumwambia chochote akakifanya.
Kila mtu ana mipaka yake. So kuna vitu hata mimi naweza nikamzuia na akakubali.
Inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini wewe uliongea kwenye interview mnapendana, lakini yeye kwenye interview amekuja kukukana mbele, yani mbele ya watu, yani kila mtu anasikia kwamba amekukana na ni shobo zako tu kumshobokea kwamba unampenda.
Kawaida, unajua mambo yangu mimi nilikuwa sitaki kuweka public. Na mambo yangu mara nyingi nafanyaga kile siweki public. Lakini nashangaa hii ni mkuja kutu kuropoka, lazima aseme ni shobo.
Yaani kwa nini unazungumzia umeropoka, au kwa sababu ulikuwa unatafuta kiki utatokaje kwa gia kuja kunania kutrend?
Kama kutonisha trend tu. Single mother kama Single Mother House anajulikana. So siwezi nikatafuta kiki kwa Apolite. Mbona wapo wengi tu wa kutafuta nao kiki? Lakini sio Thomas. Yeah.
Kwa sababu sisi tumezungumza naye tukaambia vipi kuhusiana na single mother, alivyotujibu amezungumza single mother ni mwanamke yani ambaye amesha kama vile kutalikiwa, na hiyo ndio maana kutalikiwa.
Kawaida.
Kwa sababu amesema huyo single mother mfahamu na wala hajawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye anaitwa single mother. Wewe kwa upande wako unajua ni kitu ambacho kinakuumiza hata kama ukisema kwamba ni kawaida so hivi na hivi, wewe unaweza kumwambia nini Apolite baada ya kuzungumza hayo maneno ambayo yanakuwa sio mazuri kwa watu ambao wana mahusiano?
Siwezi nikasema anaumiza kwa maana ukweli wote naufahamu peke yangu.
Kwa nini unasema uko unaufahamu peke yako? Na sisi inabidi utuambie kwa sababu Apolite amefunguka kila kitu na amezungumza kwamba usimzoee na usije tena ukapanda kwenye media kuzungumza kwamba wewe na yeye mna date.
Unajua kuna kufunguka na kuna kufunga mambo kabisa, akaongea mambo mengine basi. So hivyo sitaki kufunguka na mimi vile vile kama alivyoshindwa yeye kufunguka. Yeah.
Sasa unaona ukikataa eti kwamba Apolite sio hivi na hivi hivi na hivi mtaachana mazima hata kama mlikuwa mna date.
Na mimi nitasema sio mtu wangu. Ijapokuwa tunajua mambo yote hapo nyuma hapa.
Sio mtu wako basi yeye kaisha kukaa na sio mtu wake, ni shobo tunajipendekeza kwake kwa sababu kaisha muweka mke wake, kila mtu ameona kwamba Apolite na mke wake na wanapendana sana, na ameona kwamba ile interview yake ya mara ya kwanza imeweza kusababisha, yani ilitaka kusababisha ndoa yake ingie tafaruku kidogo, yani sintokuelewana kwenye ndoa ya watu wawili.
Hivi unaweza kuniambia mke wake yuko wapi na yeye yuko wapi?
Mke wake yupo nchi ya tatu na yupo Tanzania.
Sasa.
Siku kwa muonekano wako unahisi anaga mapenzi ya mbali?
Hapo maana mimi mwenyewe nishawahi kuolewa na mtu au mkempo akaenda Marekani. Kwa hivyo siwezi nikasema kuna nani mapenzi ya kambini afu na Marekani hapo.
Unajua ameongea vitu vingi sana kuhusu wewe na anasema udada alitamani hata kumjua hata kwa picha, kwa maana yeye hakufahamu hata kisura, hakufahamu kabisa. Alafu unasikia mwanaume ambaye unampenda unamweka live kwenye media, alafu anakuja kusema kwamba mimi huyo binti simfahamu na hata picha yake sijui.
Kwanza nyewe wenyewe mnazungumzia sijui Apolite. Sijui niseme ni msanii, sijui niseme nini. Sielewi.
Kwa sababu ukizungumzia Apolite unaona kitu cha kawaida.
Unajua mlimfuata mtu sijui mlimfuata nani sijui. Lakini najua natoka na mtu anaitwa Apolite. Lakini sio huyo ambaye mnataka kuniambia ati sijui nimepita naye kwenye interview sijui nini. Sielewi.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana studio, muda mwingi tunaona mko pamoja, lakini mwisho wa siku nyinyi mnakuja kutuambia mjuani wala hivi na hivi, au kila mtu anaogopa kuharibu ndoa yake.
Mimi Apolite simjui. Mliwahi kuniona na Apolite upi? Huyo ni msanii au sijaelewa.
Kwani wewe Apolite una date nini? Apolite gani?
Kwa kwangu mimi ni msanii.
Ni msanii. Huyo tunayemzungumzia ni Apolite msanii.
Boss sasa simjui.
Sasa msanii yupo unayemzungumzia? Sababu hii nanili hapa nyumbani kuna msanii mmoja tu ambaye anaitwa Apolite.
Simjui huyo, namjua Apolite mwenyewe ambao anaishi Betrwa.
Hapa nanili hapa camp kuna msanii anaitwa Apolite anakaa Betra.
Betrwa.
Na namba yake naweza nikawapatia, mnaenda nayo.
Hebu tunataka tumpigie tumsikie anaongea nini.
Hapa kwa kumpigia kuna shida. Naweza nikaongea naye.
Tunataka namba yake sasa ndo tumpigie.
Na sio kuwa mfanya kwa kumuoji, maana mimi sitaki kuweka mambo yangu public.
Kwa sababu nataka tumuoje ili yake yani aturidhishe kwamba yeye kwamba nyie ni wapenzi na ni Apolite yule ambaye yani ambaye hatumfahamu sisi. Una yule Apolite unayemuita Yesu na anasema anakaa maeneo gani ni Apolite wako, na sisi tujiaminishe kabisa yule Apolite tunayemfahamu sisi sio yule kabisa unayemzungumzia.
Sio yule, mimi sijui mnamzungumzia nani alionikana mimi.
Tunamuongelea Apolite Thomas.
Jamani, Apolite Thomas. Mbona kama majina yanafanana?
Kwa nini majina yafanana?
Sielewi.
Kwa nini usielewe?
Sielewi mazingira, maana Apolite kwanza Apolite mnamzungumzia ni wapi?
Wake.
Camp, ndio najua hapa ni camp. Lakini sijui village anapokaa. Mngeniambia hata village na mimi nijue mliongea na mtu fulani ili ni mchane huyo jamaa, maana mwenyewe simuelewi. Ni mchane.
Ndio maana leo tumekuja kutafuta hapa, tunakwambia huyo jamaa ile umchane kabisa, kwa sababu kuna jamaa fulani anaitwa Apolite Thomas. Tumeenda kumuuliza kuhusiana na habari zako, akazungumza kwamba unamchafulia jina lake na umkome, usimzoee masuala ya shobo sijui nini, hataki kabisa.
Okay, mimi nikwambia Apolite wangu anakaa Betwa. Huyo anakaa village gani? Ili na mimi ni
Anakaa Otra.
waotwa, hapo simfahamu. Si unaona kama mmechanganya mafaili?
Kwa nini umfahamu?
Simfahamu.
Au anaweza akawa amehama, huwezi jua.
Hapana, anaweza kama bila kunitaarifu. Lazima nitaarifu.
Kwa hiyo huyo Apolite ambaye unahisi labda anataka kujipendekeza kwako, unamwambia nini?
Sio kuwa anajipendekeza, ananipenda na mimi nampenda. So
Huyo ambaye tunamzungumzia sisi, ambaye anasema kwamba unajikosha kwake, unajishobokesha kwake, unamwambia nini?
na ndio kwa maana nasema hivi, kuna mtu akaka naye shobo lakini sio huyo. Simu inaita jamani. Mimi kwangu naweza nikasema yeye ndo apunguze shobo, maana mimi sijamgusia yeye, na kama ameona jina lake limefanana na mtu wangu, basi waonge urafiki wao pamoja, lakini mimi siwezi nikatoka na Polite Otwa.
Kwa nini unazungumza kutoka na Apolite wa Otra?
Yeah. Siwezi nikatoka naye tu.
Kwa nini? So yani hana hadhi ya kuwa mwanaume wa mtu
Anayo, lakini sijui kama naweza nikatoka naye.
au sio brand yake?
Sio brand yangu.
Na lakini unajua sisi ni mtandao mkubwa au tuna macho mengi upande mwingine. Lakini kuna dai inaweza tukaja tukawakuta pamoja alafu tukachukua tukio, utajisikiaje?
Yeah, pengine maana nataka nimweke mtu kama, yani nataka nimweke kama shemeji yangu kwa maana na jina la mtu wangu. Yeah.
Umeweka kama shemeji yako mtu ambaye mnakuwa mnatukana naye kwenye media, huyu anaongea hivi, unaongea hivi.
Yeye ameamua kunichana hata mimi nichane, kwa hivyo mimi sio size yake.
Okay, poa. Mimi ngoja niame kidogo kwa upande wa rafiki yako Nandy. So Nandy sasa hivi anakaa wapi?
Nandy amehamia matenti kwa mjomba wake mkwe.
Yes, vipi kuhusiana na swala la mume wake kuzungumza kwamba yani ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya bandia na ilikuwa ni ndoa ya yani ambayo ndoa ili sema ni ndoa ya media yake, lakini sio ndoa yake kabisa yeye.
Mume gani? Huyo aliona sasa au yule tunaona nini?
Huyu aliene sasa. Sio michepuko, mume kama mume unamfahamu wewe. Au unawafahamu wanaume wangapi wa Nandy?
Sijui. Hapo ndo sijui.
Kwa sababu nimeongelea mume ukasema mume gani? Mume umeniacha
Nafahamu mume wake wa kwanza. So nilikuwa nikitaka niulize ni huyo aliokuwa naye au
kwa sababu yule sio mume, yule ni mume ex. Ndio maana nikakwambia mume ex na mume wa sasa hivi.
hapo sasa ndo nimeelewa.
Basi mume wa sasa hivi.
Mume wa sasa hivi mimi ninachojua tu wanapendana. Ndio ninachojua wanapendana. Wanaishi pamoja. Hivyo siwezi nikajua mambo mengine basi.
Na tunasikia ndoa ya Nandy pia ni ya siri sana, ambapo mume wake hapendi kujua mke wake aliyemwacha huko alipotoka aweze kujua kwamba huko ameoa mwanamke mwingine.
Mimi hata mke wake wa kwanza simfahamu hata kwa picha. Yes.
Lakini wewe unajua vipi mwanaume wake alikuwa ishaoa au ndo Nandy mwanamke wake wa kwanza?
Mimi nisikia nyenyewe mnafahamu Nandy anavyojiita Nandy wa Kempo aka nyumba ndogo. So hivyo nilijua tu ataolewa na mume wa mtu. So hiyo
Kama ambavyo unamgombania mume wa mtu.
Nagombania mimi sio mume wa mtu.
Kwa sababu ulisha unakumbuka exclusive ya kwako ambayo ulizungumza kwamba ni nyumba ndogo?
Yeah, naweza nikasema nyumba ndogo, lakini sasa hivi ni naweza nikasema kwa maana kwanza mimi nilianza kuolewa nilikuwa bado sijakuwa na brand yoyote. In short nilikuwa sina brand, alafu hata ma TV zilikuwa yani zilikuwa zijulikani kipindi hicho.
No, TV kwa sababu una miaka mingapi mpaka TV zisijulikane hapa Kempo?
Sasa nikasema miaka yangu
Kwa sababu una miaka ya kutisha mpaka useme TV zilikuwa hazijajulikana. Basi uliolewa basi una miaka 12 eh?
kawaida, lakini mimi najua niliolewa TV zilikuwa bado hazipo, na niliolewa Kiru window kwanza Inaanza tena ile muziki ya zamani, sijui madori dori sijui nini. Hivyo TV zilikuwa inaonekana wewe mwenyewe.
Okay, basi tumalize na hii hapa. Sasa unaongelea vipi kuhusiana na ndoa ya Nandy? Wewe unaionaje wewe kama rafiki yake?
Mimi kama rafiki yake naona kama ni nzuri tu na wanapendeza, ndio nasema tu hivyo tu.
Kwa sababu tunasikia ndoa itakuwa na migogoro hapo sana, kwa sababu nasikia hata mume wake mwenyewe anapenda kuficha sana ile ndoa isitrendike sana.
Kweli misukosuko ilikuwepo nyingi sana sana tu, lakini ndio hivyo tu, ishatimia. Wenyewe mliona ilitimia vizuri sana, tulifanya sherehe kama kawaida. Hivyo hivyo nikarudi mpaka nyumbani kwetu, mimi mshenga. Mambo kama nayo. Yeah.
Sasa unamwambia neno gani Apolight ili akae anajua kwamba sio yeye, na ndo apunguze shobo kabisa kushobokea, ili akae anajua kabisa kwamba sio yeye, hapo Apolight wapo wengi.
Yeah, hivyo hivyo sio yeye. Na apunguze shobo kweli, apunguze, asinifuatilie kivile. Maana ni mtu wangu nampenda. Mimi siwezi nikaolewa wote bwana, mimi sitaki.
Kwa nini sasa sikuelewa?
Inaweza ikatokea lakini sijui. Sijui wala sifikiriagi vile ja otro.
Na pia Nandy unampa ushauri gani kama rafiki yako?
Yeah, nani nampa ushauri atulie kwenye ujumbe wake, maana wapo wengi sana watafuta bahati ya kuolewa. Yeah.
Na wewe unaolewa leo?
Mimi sikwambia leo au kesho naweza nikaenda. Yaani maamuzi yangu. Yeah, ni maamuzi yangu mimi sasa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.